Karibu tena kwenye darasa la Maalim Shafii The Don, tabibu kijana mwenye mtindo wa maisha ya kisasa na mtaalamu mwenye kukuelekeza maarifa ya asili bila ya uwepo wa mambo ya kuogofya kama vile majoka na viumbe wengine. Leo darasani Maalim anakuletea Jini Tajarunini. Maalim anasema jini huyu akiwa mwanaume basi huwa ni mfalme wa pesa kupitia pete ya bahati, na jini Tajarunini akiwa mwanamke basi huwa ni malkia wa pesa kwa kutumia pete ya bahati. Maalim anasema wapo matapeli wengi mtandaoni, wale wanaojifanya kuwa ni Maalim Shafii. Hivyo ndugu mfuatiliaji wa darasa hizi, kuwa makini sana usijatapeliwa na kudanganywa. Kuwasiliana na Maalim Shafii, mpigie katika simu yake ukianza na alama kujumlisha kisha 255 692 00 7575. Hiyo ndio namba utakayotumia kuwasiliana na Maalim Shafii The Don, na kumfollow Maalim Shafii katika ukurasa wake wa Instagram, anatumia don_Shafineyz. Maalim hana kurasa nyingine ya Instagram, pia hana kurasa ya Facebook. Epuka matapeli. Usisahau kushare maarifa haya na watu wengine, na ili wa kwanza kupata darasa za Maalim Shafii The Don, hakikisha una subscribe katika chaneli hii. Jini Tajarunini yeye si maarufu sana, bali pete yake ya bahati ni maarufu na inauzwa ghali sana, na wenye uwezo wa kumiliki pete ya aina hii wengi ni matajiri na wale watawala. Nguvu ya pete hii kwa mara ya kwanza ilitumiwa na tajiri na mfanyabiashara maarufu duniani katika karne ya 14, na mtu huyo aliitwa Bahadin, aliyekuwa chini ya utawala wa kisiasa na wa kijeshi katika dola ya Kiislamu, utawala wa Osman Ghazi. Mtu huyo hakuwa mkulima wala mfugaji, bali yeye alikuwa na pesa kwa maana ya kuwa na dhahabu nyingi kuliko mtu yoyote wakati wa utawala huo. Watumishi wake walikuwa ni watu waaminifu sana na wenye kumwogopa kupita kiasi. Wakati mwingine alitaka kumpindua Osman kwa kushirikiana na jeshi la mfalme wa Roma, na alikuwa akisema Osman simwezi, sababu naye anatumia pete kama yangu, wakati yangu ikiwa yenye kuleta mali na ya kwake ni ya kuleta nguvu ya utawala. Maalim Shafii The Don anasema, nina imani wanafunzi wangu, yawezekana nyote hamjui maana ya pete au nguvu ya pete. Watu wanaoa kwa kuvalishana pete bila ya kujua maana ya pete na nguvu ya pete. Maalim Shafii The Don anauliza, umewahi kujiuliza kwa nini ukiolewa huvishwa pete na ukifa huvuliwa pete? Pete Tajarunini kwa nayo ni jambo moja na kuitumia ni jambo lingine. Pete hii familia nyingi zinaimiliki bila ya kujua matumizi yake. Zipo familia ambazo baba au babu walikuwa tajiri sana kwa kutumia pete hii. Mara baada ya kufa kwa muhusika au mmiliki halali wa pete hiyo, tena bila ya kumrithisha mmoja kati ya watoto au wajukuu, au kumrithisha bila ya kumpa mafunzo, bila ya kutumia pete hiyo, basi ni dhahiri mali itapotea na watakuwa mafukara mpaka pale watakapojua cha kufanya, anasema Maalim Shafii The Don. Familia nyingi watoto au wajukuu wana kawaida ya kuiba vitu nyumbani na kwenda kuuza. Ikitokea mtoto au mjukuu amepata pete ya jini huyo na kuiba, basi atakuwa yeye ameiba utajiri wa familia na kwenda kuuza bila ya kujua. Pete hii ikiuzwa, yule aliyenunua kama damu yake haiendani na jini huyu, basi itapotea au itampa matatizo mpaka atairejesha mahali husika. Maalim Shafii The Don anasema, ili kujua kama nyumba ina pete ya jini huyu, utakuwa na uwepo wa chumba ambacho hakifunguliwi nyakati za mchana, uwepo wa zulia la kuswali lisilohamishwa hata wakati wa usafi, ndoto za utajiri kwa kila anayelala katika nyumba hiyo, uwepo wa mali za ghali sana kama vile vitu vya thamani, ndoa za mabinti wadogo siku chache mara baada ya kubalehe, mtu mmoja kuwa mcha Mungu sana na mwenye kupenda na kutenda mambo mema wakati wote, nyumba kuwa kimya muda wote, yaani hakuna muziki. Pete ya jini huyu hupatikana kwenye machimbo ya mali zilizohifadhiwa na mataifa ya kigeni kama vile serikali ya Ujerumani katika machimbo yao ya vitu vya kale. Pete hii inaweza kupatikana huko, japo hupatikana kwa nadra sana. Pete hiyo pia hupatikana baharini. Wavuvi wengi huwa na pete hii, lakini haiwaletei mali kwa sababu hawajakamilisha kafara za jini huyu, anasema Maalim Shafii The Don. Pia hupatikana kwenye mizinga mikubwa ya asali ambapo malkia wa nyuki huivaa kiunoni na itatanuka kulingana na saizi ya mmiliki wake. Kama inamilikiwa na nyuki, basi itakuwa na saizi ya malkia wa nyuki.
Pia inapatikana katika vichuguu vikubwa vya mchwa, yani malkia wa mchwa huwa na pete hii. Ndio maana kuna makabila hawezi kuoa kama hujapeleka malkia wa nyuki, kwa sababu wanajua ya kuwa malkia wa nyuki huwa na pete hii. Maalim Shafii The Don amefanikiwa kuziona pete za jini huyu za aina zote na anajua jinsi ya kufanya kuwa na urafiki na mwanadamu. Maalim anasema inayotokana na nyuki ina ukali kama walivyo nyuki. Matajiri wengi, tena si wengi bali ni wote, hawapendi kuishi sehemu yenye makazi ya watu wengi na yenye makelele ya makazi. Wao hupenda kuishi nje ya mji, mlimani, visiwani au sehemu yote ambayo litakuwepo kasri moja au mawili ambapo watu wengine ni vigumu kufika huko. Utaambiwa matajiri hawapendi kelele. Utaambiwa matajiri ni watu wa kujitenga, hawataki kukaa na sisi, kwa maana wakikaa na sisi tutawasumbua kwa kuwagongia mageti kuomba msaada. Nimewahi kuona mtu anajiuliza, hivi inakuwaje nyumba za watu kama hawa? Mfano, nyumba ilikuwa inamilikiwa na marehemu mfalme wa muziki wa pop Michael Jackson, ambaye kwa sasa inamilikiwa na Jackson Ronald, bilionea mwanzilishi mwenza wa kampuni ya uwekezaji ya Yucaipa Companies. Alinunua nyumba hiyo kwa dola milioni 22, lakini anaishi yeye na watumishi wake wawili tu. Mke na watoto huishi sehemu nyingine. Je, humo hekaluni wamehifadhi kitu gani? Nyumba yenye utajiri wa pete hii ya bahati haipaswi kuwa na kelele au kufikwa na kila mtu. Maalim Shafii The Don anasema nyumba ya pete ya jini huyu huwa kama nyumba ya ibada. Pia pete hii huhifadhiwa kwenye chumba ambacho huingia mtu mmoja tu, naye ni tajiri mmiliki wa pete hiyo. Pia pete hii inafaa manukato maalum ya utuli au marashi ya miski. Maalim Shafii The Don anasema pete hii wakati wa kuvuta pesa inahitaji kusiwe na mtu mlevi au mzinifu au mwagaji damu. Pete hii kafara yake ni mbuzi wanne wenye afya, wale maksai dume wawili na jike wawili. Matumizi ya pesa zitokanazo na pete hii hazipasi kuwa kwa ajili ya anasa za kutesa watu au nguvu ya kuumiza wengine. Sasa Maalim Shafii The Don anakwenda kukueleza jinsi pete ya Tajarunini inavyoleta mali au pesa. Wapo watu hukuta pesa, vitu vya thamani kama vile mikufu ya dhahabu chini. Yani mtu akiamka asubuhi hukuta mali hizo chini tena kila siku. Wapo matajiri ambao huweka pete na noti moja ya pesa, kisha siku inayofuata hukuta furushi la pesa ambalo limetokana na pete hiyo. Pete huongeza ngekewa kwa maana ya kung'arisha nyota, yani jina la mmiliki wa pete Tajarunini hutajwa na watu kwa wema tu. Inaweza kuwa sengeni kwako kuona jamii ya sehemu fulani inamfuata mtu nyumbani kwake na kumwomba awe kiongozi wao au kumpelekea zawadi ikiwa yeye sio mhitaji, ila basi tu mtu huyo hupewa. Maalim Shafii The Don anasema pete ya Tajarunini hukukinga na maradhi pia, hukufanya uwe mzima wa afya ili uweze kuzitumia pesa zako. Maalim anasema kuna watu tunaishi nao na hatujawahi kusikia wameugua au hata kuumwa kwa kawaida. Mara nyingi watu hao huwa na pete ya jini huyu. Mtu aliolewa na kuvishwa pete ya jini ya Tajarunini huwa ameolewa na kupewa bahati, maana pete hiyo itakutii na kukupa lolote utakalotaka kwa kulitamka tu. Japo kimsaliti aliyekuvisha pete, basi unakuwa wazi umesaliti bahati na huenda jini akakuadhibu. Inategemeana na damu yako na nyota yako pia, anasema Maalim Shafii The Don. Nguvu ya pete hiyo ni kubwa sana. Upo mchezo maarufu wa kuigiza uitwao The Lord of the Rings, yani Bwana wa Pete. Mchezo huu umechezwa katika enzi ambayo mamlaka makubwa yalitengenezwa, falme zilipanda utukufu na kuangamia, mashujaa wasiotarajiwa walijaribiwa. Mharifu mkuu zaidi aliwahi kutoka kwa kalamu ya Tolkien alitishia kufunika ulimwengu wote gizani, kuanzia wakati wa amani wanapokabili hali ya maovu iliyoogopwa kwa muda mrefu kwenye Middle Earth, kuanzia vilindi vya giza vya milima ya Misti hadi misitu mikubwa jiji kuu la Lindon ambalo sasa inafahamika kama London, hadi ufalme wa kisiwa cha Numenor hadi sehemu za mbali za ramani. Mchezo wote huu ulikuwa unahusu pete ya jini Tajarunini, japo hawajataja jina la jini huyo. Pete hii ni kwa ajili ya wateule tu, si kila mtu anaweza kuimiliki. Wapo wanaitafuta na kuipata hadi wanafanikiwa kuitumia, wapo wanaitafuta na kuikosa kulingana na matendo yao, labda ni watu wa dhulma, wazinifu, walevi na mambo mengine machafu. Pete hii unaweza kuipata tena hata bila kuiomba, ukiwa msafi, na matumizi yake ni rahisi sana, maana ni sehemu ya ibada kwa wale wenye kutenda mema.
Ukiwa mpenzi wa kusaidia masikini, yatima, wazee na wajane, pete hii inaweza kukufuata ili upate nguvu ya kutoa zaidi na zaidi, ikiwa una moyo na mkono wa utoaji. Yawezekana ukaona utajiri wa pesa unatesa sana. Maalim anakuuliza, vipi umaskini kwenye jamii? Hautesi? Nani anayependa kuwa masikini? Nani anayependa kuwa katika hali ngumu ya maisha? Anauliza Maalim Shafii the Don. Na huu ndio mwisho wa darasa la leo la Maalim Shafii the Don. Usipitwe na darasa lijalo, na pia usisahau kusubscribe katika chaneli hii. Toka mwanzo hadi mwisho wa makala hii ulikuwa na mimi Radi Ibrahim Nuhu. Asante kwa kunisikiliza.